Pata habari kutoka Mudisha TV, utaelimika, kuburudika na kuhabarika.
Serikali kwamba yani ile document ilivyotengenezwa itakuwa ivunjwe vunjwe, iwekwe kwenye lugha nyepesi, sababu kwanza ilikuwa ni ya Kiingereza, itafsiriwe, alafu ikishatafsiriwa ivunjwe vunjwe, maana ina mambo ni huu mpango ni mpango ambao umejumuisha wizara zote. Mwanzoni changamoto kubwa tulikuwa tunapata, ukija mfano kuna masuala ya ukeketaji, sijui ukatili wa kijinsia, utaambiwa nenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Ukienda kule ukisema ni tatizo la kisheria, hiyo itakuwa ni Wizara ya Sheria. Lakini pia huku kuna mama wanakufa, hiyo ongea na watu wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo ilikuwa ni kila mmoja anatupia mpira mwenzake. Ukisema lakini jamani kule watu maafisa maendeleo, hiyo nenda TAMISEMI. Yaani ilikuwa sasa huu mpango wakasema tunachukua wizara zote. Na siku ya kuzinduliwa ni mojawapo ya document ya serikali ambayo ilizinduliwa na uwepo wa mawaziri. Nakumbuka kulikuwa na mawaziri 10, manaibu waziri sijui 11, yani mawaziri wote walikuja kuzindua huu mpango kwa sababu umejumuisha wizara zote, hakuna tena kutupiana mpira. Na lengo sasa ilikuwa ni kwamba utafsiriwe, uvunjwe vunjwe, kwa wafanye sijui maafisa maendeleo ya jamii, kuna vitu wanatakiwa wafanye maafisa ustawi wa jamii. Sasa kama unaona mpaka leo nyie hamna taarifa nao, hiyo ni changamoto. Nalinda watoto chini ya miaka 18, sisi watu wazima iko kimya. Tunaona kuna rushwa na ucheleweshaji wa kesi. Tena kesi nyingi sana za ukeketaji hazipelekwagi mahakamani. Tulikuwa na semina na watu wa mahakama wakatuambia ni kesi chache sana wanazipata. Watu kutokutoa taarifa kwenye mamlaka husika. Na hii unajua ni kwa nini? Anayeandaa ukeketaji ufanyike ni nani? Baba na mama, si ndio? Ndio wanapanga, mama anasema ashakuwa sasa hivi tukamkekete. Sasa hapo nani anaenda kutoa taarifa? Hakuna. Kwa hiyo nayo ni changamoto. Haya, kukosekana kwa ushirikiano baina ya wadau kwenye ngazi zetu hizi za wilaya tunaambiwa kuna zile kamati za ulinzi na usalama
Lakini watekelezaji ambao watakao usimamie hawajapatiwa, ambao ni sisi kimsingi.
ambao ndio nyie hapo.
Sasa mwisho wa siku mnabaki na ule utaratibu tu wa kawaida wa kupiga, wa kuwatishia kwamba ukifanya hivi kama utafungwa na nini, ambacho kitu ambacho kinachelewesha basi kufikia yale malengo.
Eh? Haya, mtu amekuja kutoa ushahidi jinsi alivyoona, aidha anaambiwa shahidi, ukienda pale tutaonana na yule aliyelalamikiwa. Sasa huyu anaogopa kwenda kutoa ushahidi. Sasa kila siku atapelekwa, yanatupiliwa mbali, hana nguvu.
Na wewe uwe makini, na naomba uwaambie watu wengine, lazima amsomee yale maelezo kabla ya kusaini,
Sawa. Sahihi. Sawa. Sawa.
au yeye mwenyewe achukue karatasi asome, au asomewe aelewe.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Vinginevyo ndio hapo kesi inapoenda kuharibika, na kama sivyo akatae.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Sasa hapa kama kitu ambacho hatukuandika, ambaye nipa maelezo yangu nisome mwenyewe, na yasoma na hakikisha kwamba ndio nilichokisema hapo na saini. Sasa wananchi wetu walio wengi, na mmoja hajawahi kufika polisi, amefika pale anaanza kutishwa tisho, sasa anaogopa, anaposaini hapo. Mwingine hakusoma, analetewa nini? Anaweka dole gumba, anaondoka, anajua tayari nimepeleka malalamiko yangu. Kumbe kilichoandikwa sio kile. Shida bado ipo, ni polisi kuwa waadilifu pale.
Na mimi.
Angekuwa hapa au mwanasheria wa halmashauri achukue haya, awaite watendaji, awaeleze kwamba tayari wananchi wameshawajua mnavyofanya, msiendelee. Unaona? Na mkuu wa kituo angekuwa hapa, angeenda kuwaambia askari wake, wananchi wameshawajua, msiendelee na haya mambo.
Sio kwamba watendaji si watu wengine tuko nao hapa. Umeona? Binadamu sisi ni watu wa ajabu sana. Unaweza mimi nikasimama hapa kesho kija ofisini kwangu kukwambia mzee, hii hapa bila 100,000 mimi si sign. Na niko hapa nahubiri haki. Kwa hiyo kuwa na mtu hapa haimaanishi ndio ataenda kufanya. Ila sisi kwa nafasi zetu tuangalie nini tunaweza kufanya. Na uzuri kuna stage za kuappeal. Mzee Mkola aliongea vizuri sana. Unaenda kesi hapa, hamna majibu, unapeleka kwa juu yake. Hamna majibu, unapeleka kwa juu yake. Na sasa hivi kidogo naona na hii awamu ya Magufuli kidogo kuna tofauti. Viongozi wengi waliopewa dhamana za kusimamia taasisi mbalimbali sasa hivi kidogo wanaogopa. Yaani ukipiga simu jambo linafuatiliwa, tofauti na zamani.
Kutoa maoni ya hisia zenu.
Na hili ni muhimu sana. Jiepusheni kutoa maoni ya hisia zenu. Mara nyingi wengi wenu, kwa uzoefu wangu, hutoa maoni ya hisia kabla hujajua uhalisia. Unatoa maoni ya, jifunze kutoa maoni ya uhalisia, sio hisia. Fahamu hitimisho la jambo limefikaje, alafu utoe maoni yako kabla ya hisia zako kwamba haiwezekani, kwa sababu pengine ili jambo ulishaliona na ulishatoa maamuzi yako nafsini mwako kwamba ili asipofungwa huyu basi tena. Sasa anapoachiwa huru unabaki kutoa maoni ya hisia. Na ili uachane na maoni ya hisia, utajifunza kupata taarifa sahihi kabla ya kusema. Mwalimu wangu aliniambia kama hujafanya utafiti huna haki ya kusema chochote. Tunaelewana? No research, no right to speak. Yaani hujafanya utafiti huna haki ya kuzungumza, kwa sababu utazungumza kitu kisicho na utafiti. Kwa hiyo zaidi ya bla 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 hapo na majungu na fitina hakuta kuwepo na kitu kingine. Haya ni mambo ya kimsingi, nimefikiri ni muhimu nikayasisitiza kwenu sana, hasa katika mazingira ya wilaya hizi ambazo kupata mwanasheria inabidi usafiri kwa gharama kweli kweli. Ni nafasi nzuri ya kuwasaidia wananchi pale ambapo mtawasaidia kuwatafutia wanasheria, na mtakuwa na jukumu ya kila siku ya kuhakikisha kabla hujachukua hatua ya jambo umelifahamu vizuri, umefahamu hatua za kisheria ambazo zinafuata.
Wananchi sikilizeni, lengo kuu la kituo cha sheria na haki za binadamu. Wananchi sikilizeni, lengo kuu la kituo cha sheria na haki za binadamu.